Serikali ya Tanzania imefanikiwa kiuchumi na kuwa nchi ya pili yenye uchumi unaokua kwa kasi ikitanguliwa na Ivory Coast. Na uchumi wa Tanzania ulitarajiwa kukua kwa asilimia 7.2 mwaka jana kutoka asilimia 7 na mwaka uliotangulia, na tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za ukuaji wa uchumi wetu. Tumejaribu kudhibiti mapato na matumizi ya fedha ya serikali ili kuongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma na kuweka mazingira bora ya kibiashara na uwekezaji. Nchi yetu ni nchi ya amani na ni nchi tulivu, lakini pia serikali yetu inaendelea kusimamia vizuri masuala ya ndani ya nchi, lakini pia tumeendelea kuongeza nguvu zetu katika kudumisha amani na utulivu katika maeneo yote nchini, na tunashukuru sana, hadi sasa hali bado ni nzuri, wananchi wanaendelea na shughuli zao za maendeleo, hali ya fursa inaendelea kupanuliwa, na nguvu tunazotumia sasa ni ujenzi wa uchumi wa ndani, tukiwa tunajikita kwenye ujenzi wa viwanda kuwa ndio njia kuu ya uchumi wetu nchini. Hali ya uchumi wa Tanzania inakuwa vizuri. Tunaendelea kushuhudia kushuka kwa mfumuko wa bei na sasa tumefikia wastani wa asilimia 3.2. Kiwango hiki ni matokeo ya jitihada za kukuza sekta za madini, sekta za ujenzi, sekta ya mawasiliano, utalii pamoja na kushuka kwa bidhaa za chakula na mafuta. Aidha, tunatarajia kuendelea na kiwango cha mfumuko cha bei kuendelea kushuka zaidi siku za usoni kwa sababu ya uwekezaji ambao kwa sasa tunaendelea nao wa viwanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali yetu tangu ingie madarakani mwaka 2015, kipaumbele chetu ni kukuza kiwango cha uchumi kutoka kiwango cha chini kwenda kipato cha kati, na malengo yetu ni kufikia mwaka 25-25. Lakini pia tumeendelea na kuchukua hatua mbalimbali za kujenga miundombinu mipya pamoja na kukarabati ile iliyopo. Binafsi na pamoja na serikali ya Tanzania inaridhishwa sana na mahusiano tulionayo kati ya nchi zetu hizi mbili. Uhusiano huu wenye historia ndefu ulioanzishwa na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hayati Gamal Abdel Nasser, rais wa kwanza hapa Misri.
السيد رئيس وزراء.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kutumia nafasi hii kukuhakikishia kwamba serikali yetu iko tayari na wananchi wetu wa Tanzania wako tayari kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu zaidi na serikali ya Misri na wananchi wa Misri kwa katika kukuza mahusiano yetu, lakini hasa katika kuchochea ukuaji wa uchumi kwenye nchi zetu. Nchi zetu mbili zinahitaji kutumia nafasi za kibiashara na uwekezaji. Nchi yetu ya Tanzania inakaribisha wafanyabiashara kutoka Misri kuwekeza nchini Tanzania kwenye viwanda na katika fursa zote zilizopo kwetu Tanzania. Karibuni sana.